Continue. Mapambano kama kawaida, aluta continue.
Mapambano yanaendelea.
Na tungekuwa tumemaliza ningekwambia fresh, tumefunga hesabu, lakini kwa sababu bado tuna game nyingine weekend Jumapili. Sawa eh? Pale manake mwali tu alikuwa kapakwa piko, manake Jumapili ndo anavishwa shela. Kwa hiyo siwezi kukwambia kwamba tumemaliza hesabu. Kwa hiyo bado ndoa tumeenda kufunga pamvu, lakini rasmi ubane utafuka Jumapili.
Imechukua dakika 120 kumfunga Young Africans. Eh bana, ni kama sasa mmeanza kujipata hivi.
Na sio kwamba tumeanza kujipata. Yaani hawa watani zetu huwa wakitufunga sisi michezo sita mfululizo, hawajawahi kutufunga kwa uwezo wao binafsi uwanjani. Wanatufunga kwa mipango miji. Ndio maana wanatufunga. Sasa tulivyokuja kugundua kwamba nini kinatusumbua dhidi yao, tumeamua kutafuta mwarobaini, tumeshaupata. Sasa hivi nyuma mwiko tunaweza tukamfunga hata mara tatu kwa siku. Yaani kama dawa za ukimwi tu. Kama dawa za COVID tu au ukimwi. Mara tatu unamfunga. Si rahisi, simumuona jana kakaza, kakaza lakini mwenyewe kaachia. So wamesema huyu afungiki. Ana unbeaten. Toka ligi imeanza hajapoteza mchezo, yeye akikutana na watu anapiga tu. Lakini jana watu wamemfanyaje? Wamekata siri. Hauna kitu kinachouma kama kukata siri. Bora angeachia kwa Azam kuliko kuja kukubali kuachia dhidi ya Simba. Alafu ulishamfunga mara sita. Bora Azam huwa mnafungana, akakufunga mechi hii, unamfunga mechi hii. Ilikuwa kidogo sio story. Lakini kufungwa na Simba ambaye umemfunga michezo sita mfululizo. Jana iliwaumiza sana mashabiki wa nyuma mwiko. Mashabiki wote wa nyuma mwiko wamerudi hapa saa 1 asubuhi. Wamelala bandarini. Sasa kama watu wameshindwa kulala hotelini na vyumba vimelipiwa, lakini jana wamelala bandarini. Maumivu ya namna gani? Kwa hiyo muda wao wa kusononeka na kuumia umefika. VAR isije Tanzania. VAR yetu sasa hivi dabi zetu zote waamuzi watoke nje. Hey, VAR nini utatumia gharama kubwa? Mwamuzi yule kapewa shilingi ngapi wa Kenya kuja kumaliza jana ile shughuli?
Unafikiri jana mliwazidi wapi Young Africans?
Tumewazidi kwenye mbinu. Chenga tawala, lakini mwisho wa siku mbinu zimeenda kuamua. Wamecheza cheza sana kwenye zile dakika 90. Wameruka ruka sana. Sawa kama maharage kwenye chungu, lakini mwisho wa siku yalivyoiva ameshindwa tena kuruka, watu wakayakoroga, yamekuwa tayari, wameyatia nazi, watu wanaenjoy. Ndio kilichofanyika jana. Kwa hiyo naamini sasa hivi tusihangaike na hiyo semina ya VAR, waachane nayo tu. Sababu kuendesha VAR ni gharama kubwa sana. Hivi kumtoa mwamuzi nje kuja kuchezesha mechi moja kutasawa na gharama ya kuisimamia VAR. Maana gharama ya VAR ni kubwa. Kwa hiyo mimi ninachokiamini TFF wasihangaike na VAR. VAR yetu sasa hivi waamuzi kutoka taifa lolote. Na sio kwamba yule mwamuzi aliyoamua jana mechi ni bora sana, ni mwamuzi wa kawaida sana. Jana alikuwa na asilimia 30 tu kwenye ule mchezo.
Mara baada ya kukaa muda mwingi bila kumfunga Young Africans, hatimaye mmeanza sasa kurejea kwenye ile ladha ya dabi. Wanasema hivi, mashabiki wangu wanasema ndio walikuwa wanataka hivi, sio kila siku wanashinda wao tu.
Kama walikuwa wanataka hivi, mbona wamesikitika? Kuna wengine nimeona wamepoteza fahamu. Yule aliyoshindwa kumuita screen protector, alimuita si pro paper, si pro paper. Jana nilimuona na kofia lake lililochakala babu yake, wanampepea. Haujamuona wakati wanampepea yule mpaka Masizi? Jana alikuwa anampepea. Hakuna mshabiki wa nyuma mwiko ambaye alisema hii sasa ndo dabi. Hii ndo utani wa jadi, ni uongo, ni unafiki. Walicheza matarumbeta juzi ukuona na msemaji wao kavaa dalizi na kikofia chake kile cha wazee wetu wa kucheza baikoko.
Furahi kabla ya mechi.
Sasa kamaliza baikoko watu wamemnyoosha. Sasa tunamwambia Suna umeshapewa Zanzibar. Utaenda kualikwa Meja Jenerali.
Ushindi huu una tafsiri gani kwenye michuano iliyobaki hasa CRDB Bank Federation na ligi kuu ambayo pengine bingwa atatambulika kuanzia Jumapili?
Nyota njema siku zote huaga haionekani usiku. Nyota njema huwa inaonekana asubuhi. Washaanza kulivua kombe la Muungano ambayo wao wakiwa mabingwa watetezi wamelichukua msimu uliopita, lakini msimu huu wamelivua, manake ndio ishara mbaya kwao msimu huu kwenda kupoteza makombe yaliyobaki. Wamefanikiwa kupata ngao ya jamii tu, lakini tuhakikisha makombe yaliyobaki yote hapa bara yote yatarudi kwenye kabati la Simba Sports. Kwa hiyo huu ni muda wa msemaji wetu sasa kuendelea kula matunda yake. Alisononeka sana, aliteseka sana na watu wakimtishia vitisho mbalimbali kila kona, lakini binafsi akaendelea kuwa pamoja na sisi, tukaendelea kumsupport. Huu ni muda wake wa kunywa mtoli. Lakini namuona msemaji wa upande wa pili, na ndio maana mapema kashaona kwamba upande wa usemaji ushakuwa zofu liali msimu huu, kaamua kubadilisha formula, ameamua kuwa msanii wa hip hop. Kumbe nilikuwa sijui kwa nini ameanza kuimba hip hop. Kumbe ameshajua kwamba muda wake wa kuwa msemaji nyuma mwiko umeshaisha. Bora arudi kwenye kipaji chake kingine cha hip hop, akaendelea na hip hop. Hatobaki pale Jangwani. Mimi naamini huu msimu ukiisha naye atakuwa hayupo. Au inawezekana akaondoka kabla msimu. Si alitupa taulo wakati msimu unaanza, au umesahau? Akasema mimi kazi basi, wakambembeleza rudi, rudi, akarudi. Naamini atatupa taulo pengine kabla msimu kutamatika. Kwa hiki kinachoendelea.
Kombe la Muungano ni turning point yenu kwenye makombe yaliyobaki na kuwa Watawala tena kwenye soka la Tanzania kama ambavyo mlifanya miaka kadhaa nyuma?
Kombe la Muungano sio target yetu, lakini nilichokifurahia kwamba Muungano ni Tanganyika pamoja na Zanzibar, uliwasisiwa na wazee wetu Mzee Karume hayati, lakini na Mzee Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pia ni hayati. Kwa hiyo jana tumeenda kuwaenzi. Jana ndo tumeuenzi kwa sababu nadhani sherehe yenyewe ilikuwa tarehe 26, lakini ile ni kilele chake. Tumeenda kuwaenzi wazee wetu na jana tumewaenzi, na Mzee Mwinyi ukimuona pale akiwepo anatabasamu, mara anaonyesha kama ishara ya maumivu, lakini huku anatabasamu, maana kuonyesha kwamba hivi vilabu vyote ni vya kwake. Na ndio maana kaonyesha ishara zote. Sidhani kama kuna mtu anajua yule ni mshabiki wa timu gani kwa zile ishara ambazo zilionyesha jana pale jukwani. Sababu kuna muda alikuwa anatabasamu, lakini kuna muda alionyesha ishara ya maumivu baada ya Simba kupata matokeo. Kwa hiyo kuna kitu alikionyesha kwamba hawa mimi ni familia, hawa mimi ni wa kwangu wote, na ndio maana akaonyesha ishara ile. Lakini kombe la Muungano alikuwa target yetu, ila tumeenda kuwanyoosha na tumelevel scoreboard, wao mara 7 na sisi mara 7. Kwa hiyo unaona kabisa nyuma mwiko wana tofauti na samaki. Yaani Mwenyezi Mungu kaumba viumbe vyote, lakini kiumbe kimoja cha pekee samaki ni kiumbe ambaye kinaishi sehemu hii moja tu. Samaki wa maji chumvi hawezi kuishi maji baridi. Samaki wa maji baridi hawezi kuishi maji chumvi. Kwa hiyo nyuma mwiko hawana tofauti na samaki. Yaani wanaishi sehemu moja tu. Kwa sababu ukiangalia hata rekodi zao wanatuzidi. Ziko bara tu. Watoe nje ya hapo, tulicheza Kagame, tumecheza Tusker, kote Simba ndo anaongoza. Na mpaka sasa hivi Kagame Cup limesimama muda mrefu, Simba hajashiriki zaidi ya miaka 15. Lakini Simba ndo bingwa wa kihistoria kwenye Kagame Cup. Lakini wao utawakuta bingwa wa kihistoria kwenye ligi ya hapa ndani, ndo bingwa wa kihistoria. Lakini Muungano tumechukua mara 7 na wao mara 7. Lakini tukaenda kule kwenye Mapinduzi, tumechukua mara nyingi kuliko wao. Alotuzidi sasa ni Azam ndo kachukua mara nyingi kombe lile kuliko timu nyingine yoyote. Kwa hiyo unaona kwamba nyuma mwiko yeye yupo kwenye kisiwa cha baba na mama. Lakini ukimtoa kwa baba na mama akaenda kwa mjomba na shangazi, shughuli yake imeisha.
Mnandi, nikisoma andiko la Haji Sunday Manara anasema kwamba ndio football but na sisi tupunguze mdomo mdomo, tunachonga mno kupitiliza, wakati kocha wetu ni muomba Mungu tu. Tulionyesha kujiamini kupitiliza nje ya uwanja na kufanya mbwembwe nyingi za kipuuzi, show za kindezi kibao kabla ya mechi, tukasahau uzito wa kukutana na makolo. Mnawaaminisha hadi washabiki wetu kwamba ni ize tu kwetu. Mechi hizi hazihitaji mazoea. Bana, tulichambua ili andiko la Haji Sunday Manara ni kama anatupa jiwe kwa Ali Shabani Kamwe. Anasema kwamba tumejiamini kupitiliza, akasema huu ni upuuzi sana. Ili andiko la Haji Manara ni kama lina furaha haijifichi. Tunaweza tukasema ni kama anaisifia Simba,
Unajua siku zote huwezi kutishwa na kinyago chako. Yaani kinyago umekichonga mwenyewe, umekiweka uwanjani, eti unatoka saa 8 usiku unaanza kustuka, akati umekiweka mwenyewe. Utakuwa ni ushamba na kutaka kuwakebei watu na kuwazi yake. Haji Sunday Manara alikuwa msemaji wa klabu ya Simba takriban miaka 7 na alikuwa na nyota njema sana ndani ya Simba kwa muda wote ambaye amekaa Simba. Alikuwa anasherehekea mazuri tu. Lakini kuondoka kwake Simba kila mtu anajua. Manara baada ya kukutwa na viashiria vya kuonekana na chembe chembe za kupeleka ripoti zetu kwa nyuma mwiko, alisema kabisa kwamba mimi binafsi sitaondoka Simba ila utaondoka wewe. Lakini huyo mtu alimwambia anaondoka, yeye aliondoka. Huyo mtu alikuja kuondoka baadaye baada ya kuona migogoro ya uongozi ndani imekuwa mikubwa, akaamua kuachia mwenyewe, lakini sio kwa sababu ya Manara. Lakini wakati Manara anaondoka Simba, alilia, alisema mimi nina familia, nitaishije? Alilia kabisa. Lakini tunashangaa baada ya muda mfupi tunamuona anaenda kusaini mkataba na nyuma mwiko na akisema mimi kama kocha, mimi kama mchezaji nasajiliwa muda wowote. Sasa hivi akisema kwamba yeye anaonesha labda mahaba na Simba ni uongo.
kwa sababu andiko lake ni kama anasema tulijiamini sana, kumbe kocha wetu ni muomba Mungu tu.
Hakuna cha mahaba na Simba.
Ni kama amemkataa pia kocha hapa.
Kwani kwa hiyo kama sasa hivi ndio anamuona kocha muomba Mungu, mwanzo alikuwa anaomba nini? Anaomba makaburi. Eti au alikuwa anaomba mvua inyeshe? Huyo ni mnafiki tu. Sisi kama wana Simba tusifocus na maneno ya Haji Sunday Manara, tuachane nayo. Alishasema kwamba
Ni kama ana ukweli.
ubingwa aliahidi akiwa Simba ni mara 10 baki tu baki. Simba kachukua mara 4 alivyoondoka akasema hii miaka 6 na hama nayo. Kwenye ile miaka 6 bado miaka 2 nyuma mwiko atimize ubingwa mara 10. Anaanzaje kutoa maneno haya? Atulie. Aendelee kunywa mtoli wa baridi, nyama sisi tumeshakula.
Ni kama pia ametupa jiwe kwa Ally Kamwe, akasema mnajiamini sana na kuaminisha mashabiki kwamba game hii ni easy sana kupata matokeo.
Atulie.
Akasema huu ni upuuzi, hii mechi ni nzito sana. Unakumbuka tukio la Ali Shabani Kamwe kabla ya mechi anapokelewa pale visiwani Zanzibar.
Nilimuona sasa alicheza baikoko juzi, alipanda kwenye Town Ice. Town Ice sasa hivi watu wanabebea matunda sokoni. Town Ice unaweza kubeba abiria. Town Ice unabebea matunda au kama karibu malaloni unabeba mwili wa marehemu kwenda kumuhifadhi. Lakini sio Town Ice ya kubebea abiria.
Ni kama
Lakini yeye alikuwa kwenye Town Ice, alikuwa anacheza baikoko kwenye Town Ice.
pia jiwe hili limemlenga yeye.
Sasa endelee kucheza baikoko na taarifa nilizokuwa nazo, klabu yao haitotua hapa. Taarifa nilizokuwa nazo watapanda chopa, wataenda kudondoka jeshini. Kule Gongo la Mboto. Ndio taarifa nilizokuwa nazo, watatua Gongo la Mboto huko.
Kwa Haji Manara, ili andiko lako nalitafsiri vipi Mnandi?
Andiko lake manake anakwepa kimvuli chake, kashajua kwamba yale maagizo yake ambayo aliyatoa.